Ambao ni wa kambo kutoka kijiji cha Shiseso, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wanauguza majeraha ya panga kwenye miili yao katika zahanati ya Shiseso baada ya kukatana kutokana na mzozo wa kipande cha ardhi.
Ndugu wawili ambao ni wa kambo kutoka kijiji cha Shiseso, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wanauguza majeraha ya panga kwenye miili yao katika zahanati ya Shiseso baada ya kukatana kutokana na mzozo wa kipande cha ardhi. Catherine Taifa, mama yake wa kambo wa mwathiriwa Kelvin Ben, ndiye anayedaiwa kuwa mmiliki wa ardhi hii. Inadaiwa kuwa alifika kwenye ardhi hii akiwa na trakta la kulima pamoja na watu wengine watatu wanaodaiwa kumshambulia mwathiriwa baada ya kudaiwa kuzuiliwa kuendelea kulilima shamba hili.
Mzozo wenyewe nikifata, nilipata assistant chief wetu ako ndani. Jana nilimuona kwa boma, yeye ndo alituma hawa na si
Mtu akukwako na silaha, mimi hata sijui nimwambie nini. Mimi nilikuja tu mikono mitupu, mimi naishi Misikhu, niko tu vile niko hivi, si kwako na chochote. Hiyo shamba ilileta mzozo, lakini assistant chief na chief na tio walikawa kila mtu mahali yake. Mimi si kuenda kwa hii shamba yake.
Kelvin Ben ambaye ni yatima anadai kuwa mama zake wa kambo wawili walikuwa wameuza ardhi baada ya kulalamika kupitia kwa wasimamizi wa ardhi eneo la Ikolomani na kuamrishwa kujengewa hapo nyumba, na sasa anadai kufeli kwao kuchukua ardhi hii ndiyo sababu yake kuandamwa kila wakati.
Ndio nini county commissioner akafanya nini? Akaamurisha huyu mtoto ajenge nyumba kwa hiyo shamba aishi, kwa sababu hana pale penye atafanya nini, ataenda kuishi. Vile alikuja pale, huyu mtoto anaishi kwa sababu ya serikali. Na hao wamama vile waliuza shamba wakasema wanafanya nini, wanaenda. Vile walienda sasa, penye walienda matatizo yenye walipata huko ndio wanarudi tena wanakuja kusumbua huyu kijana.
Familia hizo pamoja na majirani wanamlaumu naibu chifu wa eneo hilo Bwana Sandra Monari, wakidai kuwa amehusika pakubwa, kwani yeye ndiye anayejua kinachoendelea.
Assistant chief last 2 weeks ago nimesema kwa huyo nisaidie nani nyewe una maadui wengi na
Litamka lisema huyo mama yake na kijana walitamka wakisema hiyo ni bahati yake, lakini leo tungemkuta hapa angekuwa maiti. Mimi wakatukana hivyo, akasema lazima tuende tuone assistant chief ye mpaka atusaidie maneno.
Juhudi za kupata kauli ya naibu chifu Sandra Monari ambaye analaumiwa pakubwa hapa ziligonga mwamba baada ya kulenga simu zetu, huku tukimkosa katika afisi zake, kwani milango yote ilikuwa imefungwa.
Na mtazamaji, tukisalia bado kwenye siasa, ukiwa mwaka wa